Kipi special ambacho kimepatikana kule Dubai kwa Rayvanny baada ya kurejea pia Tanzania?
Special kwanza kinakuwaga hela cha kwanza. Lakini kikubwa ni kuongeza wigo na kuongeza fan base na kuzidi kuitangaza nchi pia na sanaa yetu, kwa sababu sisi tunafanya mziki lakini kuna wadogo zetu ambao tunawa inspire, ambao naamini mbele watakuja kuwa kama sisi au zaidi ya sisi. Kwa lazima kutengeneza njia kama ambavyo kaka zetu alitutengenezea sisi njia. Tunapoenda kutangaza sanaa Dubai, umeenda Budapest, umeenda Marekani, unapoitangaza Tanzania unawapa watu awareness na sanaa ya nyumbani kwetu. Maana yake unafungua milango ya watu wengine kuonekana pia. Kwa sababu kama mwanzo ilivyokuwa kwenda international, walikuwa wakina Brother AY, wakina CP, wakafungua njia, wakaingia kina Diamond, wakina Diamond wamefungua njia, ndio tunaingia sisi, kina Harmonize, you got my point. Kwa hiyo kule lengo kubwa ni kutangaza sanaa yetu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwamba kwenye kila kitu ambacho nilikuwa nakipigania vimekuwa vingi vinafanikiwa. Nawapa kazi, wanapenda, wananipa kazi, napenda, tunafanya. Na sio hao tu, nifanya kazi nyingi sana international. Na mimi nishafanya interview nyingi mwanzo, nikasema plani yangu mimi sio niimbe mziki kwa ajili ya nyumbani tu au East Africa tu. Nataka niimbe mziki kwa ajili ya dunia nzima, kwa sababu mziki ni universal language. Ni kitu ambacho hata kama mtu haelewi unaimba nini, anapenda kile anachokisikia. That's what I believe. Na ndio maana mimi nimefanya kazi na wasanii wengi sana wa nchi nyingi ambazo watu hatawafuatilii. Mtu anaweza kujua kuna underground lakini anahiti sana huko kwao. Kwa mimi ni mtu ambaye nimekuwa naangalia masoko tofauti na kiukweli inanisaidia kwa sababu imeniongeza mashabiki sehemu nyingi sana duniani. Imeniongeza mashabiki sehemu nyingi sana duniani na mkurugenzi, I mean bosi yule ni anatokea Armenia. Anatokea Armenia. Sasa huko Armenia hiyo tetema hatari. Kwa hiyo mimi ananiambia wimbo wako kule hatari, so you can see kwamba hata PMBet unakuta link yake inaingia kwenye hivyo vitu ambavyo tunafanya vya international. Kwa hiyo focus yangu kubwa ni kufanya mziki dunia nzima na watu waijue Tanzania, watu wajue nini sisi tunafanya, na naamini tunaweza. Nafikiri kwa Mac Voice kwanza anatakiwa aanze swala, inaanza tarafa, inakuja kata, inakuja vijiji, inakuja mikoa. Nafikiri Mac Voice ni vizuri sana akaanza nyumbani, ingawa tunafanya 2 in 1 kwa sababu kafanya pia kazi na msanii kutoka South Africa. Kwa hizo plani zipo. Safari inapokuhusu unasafiri, isipokuhusu inabidi utulie next level. Yeah, lakini pia kabla sijasahau, tutakuwa tuna wimbo maalum kabisa ambao tuta launch kwa PMBet ambao unaelezea vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na PMBet. Alikuwa ananikumbusha hapa kiongozi. Kwa pia tutakuwa tuna launch wimbo, ingawa sio leo, lakini tutakuwa tuna wimbo ambao ni wa PMBet like official anthem.